Kaunti ya Samburu kuna uhaba mkubwa wa wapiga mbizi, jambo ambalo linazua changamoto wakati wa mafuriko. Kufuatia hali hiyo, shirika la Msalaba Mwekundu limeanzisha kuhamasisha wenyeji ili kujitayarisha kukabiliana na majanga kama ya mafuriko.
Ni warsha iliyowashirikisha wakazi wa kaunti ya Samburu ambapo shirika la Msalaba Mwekundu linatoa hamasa na ukufunzi wa upigaji mbizi miongoni mwa wakazi na jinsi ya kukabili majanga yanayotokana na mafuriko yanayoshuhudiwa kwa sasa eneo hili, mvua ikiendelea kunyesha. Mshirikishi wa Msalaba Mwekundu eneo hili Morris Anyango akitilia shaka utayari wa kaunti kukabili dharura kama vile mafuriko na kutaka swala hilo kupewa kipaumbele.
Sana sana wakati huu wa mvua ni wale kupata wale madivers kwenda kuokoa maisha, na sana sana pengine kukuwa na zile vifaa ambazo zinahitajika. So katika mpango yetu ni vizuri tukuweza kupangia haya maneno sana sana sisi kama washikadau, ndiposa kisa kama hiki kitendeka tunaweza kuokoa kwa haraka ipasavyo.
Uhaba wa wapiga mbizi kaunti hii umelifanya shirika la Msalaba Mwekundu kuitaka serikali ya kaunti hii kushirikiana nao kuwapa mafunzo wapiga mbizi wa kujitolea watakaosaidia wakati wa dharura.
Piga mbizi ni changamoto katika area mingi, na tunajaribu kusinikiza county government yetu ya Samburu ili iweze kushirikiana na sisi, kwa sababu sisi kama shirika tuko na mafunzo tunapatiana, lakini lazima tuweze tukapata wale katika jamii ambao wanaweza kupata hii mafunzo, ili janga ikitokezea mtu ambaye ameweza kusombwa na maji anaokolewa kwa haraka na kwa njia ambayo inafaa.
Kando na mafuriko, wakazi wa kujitolea wanapata mafunzo ya kukabili majanga ya moto na kuporomoka au kuanguka kwa majumba.
Tuko na majumba pia mingi ambayo kwa saa hii zinazidi kujenga katika kaunti yetu ya Samburu, na maneno ya moto ni mojawapo ya janga ambayo pia tunaangalia na ni vizuri sana tuweze tukazizuia. So tunasema ya kwamba watu kama firefighters wa kaunti huu wakiweza kupewa pia zile skills tofauti, ndiposa janga kama hili ili tuweze tukaokoa maisha watu katika kaunti letu.
Baadhi ya wakazi waliohudhuria kikao hicho wameelezea kufaidi na kuahidi kueneza ushauri huo nyanjani.
Haya yameweza kunisaidia, maana sasa nikirudi kwa community, kitu ikifanyika, nimeweza kupata namba, nimeweza kupata procedures, nimeweza kuelewa ni nini wana respond to.
Wametufundisha jinsi tukienda mashinani, tukiwa mahali tuko, ajali kama hizo ikitokea, vile tutaungana na tutengeneze mambo.
Haya yanajiri baada ya pandashuka za kuopoa mwili wa mkazi mmoja mwenye umri wa makamu aliyefariki maji katika bwawa la Kisimaa akijaribu kuvua samaki siku za hivi punde. Ni mchakato unaolenga kuboresha utayari wa kaunti hii katika kukabili majanga ili kuweza kuokoa maisha pindi tu majanga yanapotokea. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, gatuzi la Samburu.